United. Rivers United ni klabu ambayo inatokea kwenye ligi kuu ya nchini Nigeria. Kumekuwepo na historia kubwa sana kati ya mpira wa Nigeria na the way ambavyo wao wana perform moja kwa moja kwenye michuano mbalimbali kutokea barani Afrika. Lakini sasa hivi wacha nikuletee kidogo historia ya Rivers United. Rivers United wanaitwa Rivers United Football Club. Inapatikana pale Nigeria na ipo kwenye ligi kuu ya nchini Nigeria, na wao huwa wanahusika au wanawakilisha Nigeria kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika, lakini kwenye hatua ya awali wao wameanzia. Lakini Rivers wanakuja kucheza na Yanga. Sasa hawa Rivers ni akina nani? Hebu nikwambie kidogo historia ya Rivers. Rivers kwa jina maarufu pale nchini Nigeria au nickname wao wanaita The Pride of Rivers. Ilianzishwa mwaka 2016. Uwanja wao ambao wanaotumia unaitwa Yakubu Gowon Stadium ambayo unapatikana pale Port Harcourt, Rivers State pale Nigeria. Uwanja huo una uwezo wa kuingiza watu 30,000 tu ambao wote watakuwa wamekaa kwenye siti. Lakini pia manager wa uwanja huo anaitwa Stanley Eguma. Rivers wanashiriki Nigerian Professional Football League ambao mpaka sasa hivi kwa msimu mwaka 2000 na 2021 walikuwa nafasi ya pili. Rivers waliweza kufungwa na timu moja tu ambayo wao ndo walikuwa wapinzani wao wakubwa ambao ni Enyimba. Kwenye mchezo wao wa mfunguzi, Enyimba pekee ndo waliweza kuwafunga Rivers. Sasa Rivers United ni moja ya klabu ambayo inafanya vizuri sana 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 pale nchini Nigeria. Walicheza First Division wakashuka, lakini pia mwaka 2015 Rivers wakatoka draw ya 2-2 kwenye final day, ndipo ambapo waliweza kushuka, lakini baadaye waliweza kurejea na hii walifungwa na Dolphin. Lakini Stanley Eguma ambaye yeye alikuwa amechaguliwa kuwa Rivers first coach, na of course aliweza kushinda mchezo wake wa kwanza ambao ulikuwa ni mchezo dhidi ya Enyimba ambao wao uliofanya mpaka wafanye vizuri zaidi. Lakini mwaka 2016 Rivers wao walimaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Nigeria. Waliqualify kucheza mwaka 2017 CAF Champions League of course kwa mara ya kwanza. Walifunga magoli mawili ambayo wao walikuwa wanacheza na Bamako. Baadaye walisonga mbele, lakini baadaye walienda kutolewa na El Merreikh kwa kufungwa magoli 4-3. Of course ilikuwa ni kule Sudani, lakini pia baadaye waliweza kulose kwenye second leg pia kufungwa na El Merreikh hao hao magoli 3-0. Lakini pia staff ya Rivers iko na kocha wengi. Head coach ni Stanley Eguma ambaye mpaka sasa hivi atakuwa ameshakuja hapa kuiwakilisha timu hiyo akiwa na kikosi hicho kwa ajili ya kucheza na Yanga. Lakini pia msaidizi wake anaitwa Okay Kapuruku, lakini welfare secretary anaitwa Alberto Chinwa, media officer anaitwa Mayuni Charles. Kikosi chao ambao wanacho mpaka sasa hivi ambacho ndicho ambacho wamekuja nacho hapa, kina magolikipa watatu, kina magolikipa wawili. Golikipa wa kwanza anaitwa Akande Abium, lakini pia golikipa wa pili anaitwa Justin Charles. Of course kina madefender kadhaa akiwemo Conan Gauge, Nasri Oua, Azubike Agweke, Kaize Enyinama, Bright Enyikachi, lakini Anaraba Ochekuchu, Ogubana Onua, Joseph Obionu, Jonuo Osef, Lukman Benuo, Orange Kalu, Bamba Baklan, Shaju Oshebi, Shingori Irunda, Michael Oruna. Kipo na wachezaji 18 ambao wao ndio wamesafiri kuja kuiwakilisha hapa ya klabu hiyo ambapo watakuwa wanacheza na Yanga African. Sasa nataka nikwambie kwa ufupi tu, hiyo ndio historia fupi ya klabu ya Rivers United. Haina historia ndefu sana kwa sababu imeanzishwa juzi juzi tu hapa, lakini tuombe kipi ambacho wanacho inapata utambue kwamba hii ni klabu ambayo inaiwakilisha Nigeria kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika ambayo iko nchini kucheza na Yanga. Usiache kusubscribe channel yetu Huru Online Media kwa more update ambayo tutakuwa nakuletea hapa, na mimi naitwa Swaiba Tanzania.